Anavyosema kaka Msuya kwamba kwenye mashamba yenu wekeni viwanda vidogo vidogo vya kuongeza thamani ya mazao yenu. Badala ya kuuza parachichi, uza mafuta ya parachichi upate fedha zaidi. Badala ya kuuza ng'ombe, chakata, uza nyama ya ng'ombe upate fedha nyingi zaidi. Upate bidhaa zinazotokana na mazao unayozalisha shambani. Tunajenga barabara ili uweze kutoa mazao kutoka mashambani kwenda kwenye maeneo ambako utapata masoko. Hilo ndio lengo la serikali, na niwaombe wa Tanzania, ili tufikie malengo haya makubwa, tulinde na tutunze amani yetu. Najua maneno yako mengi, wahamasishaji wamekuwa wengi tangu wakati wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu alishatuambia mabeberu hawajalala. Nataka niwaambie Watanzania, mabeberu hawajalala. Na pia wakati mwingine wanatutumia miongoni mwetu wa Tanzania kufikia malengo yao. Tuamke. Hakuna nchi iliyofanikiwa kupata maendeleo ikiwa watu wanavurugana, watu wanagombana, watu wako kwenye maandamano kila siku, watu wanahamasishana kuchoma miundombinu, watu wanahamasishana kuharibu uchumi. Tukifika hivyo, vijana wa siku hizi wanasema hatutatoboa. Msuya yuko hapa Njombe, amelima shamba lake kwa sababu pametulia. Wale jamaa wa kipindi kile waliokuwa wanaingia kwenye mitandao ya kijamii wanaambia haya, toka kachome mwendo kasi, kachome ofisi fulani, kachome airport, kachome bandari. Hivi ukishachoma bandari, Msuya haya maparachichi anayasafirisha kwenda nje kupitia wapi? Mbinguni au kupitia ungo wa mchawi? Watanzania tuamke. Wenzetu wanajenga nchi zao zikiwa zimetulia. Leo hii kuna vita huko, mnasikia, mnajua yanayotokea huko. Kuna mtu amefikiria namna ambavyo wananchi wa Irani wamerudi nyuma, wananchi wa Israel walivyorudi nyuma, hata hao wa Marekani mnafahamu kwa namna ambavyo wanarudi nyuma kutokana na vita. Ni mambo yanasikitisha sana. Mtu anakaa kwenye mtandao kabisa anakuhamasisha nenda kachome mwendokasi, na wewe kabisa unachukua moto unakwenda kuchoma mwendokasi, alafu kesho huna usafiri wa kutoka Kimara kwenda mjini. Na waombeni ndugu zangu wa Tanzania, tulinde amani yetu kwa wivu mkubwa. Tukatae hamasa zozote zinazoashiria fujo na vurugu kwenye nchi yetu. Tuwakatae wanaohamasisha vurugu. Na mimi najua Watanzania wengi wamekataa, na niwapongeze sana Watanzania kwa hilo. Na sisi maafisa habari tuko hapa, tuendelee kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kutunza amani, utulivu na mshikamano, ili hizi ndoto kubwa za kutekeleza dira ya 2025 2050 tuweze kuzifikia. Tusipofanya hivyo, tutafika 2050 tiralila.